Waandishi wa habari, kuna tukio la ajali ya kugongana kwa magari mawili na kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu watatu iliyotokea majira ya saa 7 usiku katika manispaa ya Morogoro mjini. Gari moja iliyosomeka namba za tera RL 6652 ambayo ni ya nchi jirani ya Rwanda. Namba za kichwa hazijasomeka kutokana na kuungua moto. Lori lililogongana na gari hiyo namba T 374 TLS aina ya Scania, kwa mujibu wa kichwa cha tera haijasomeka pia. Baada ya uchunguzi kutokana na mifumo yetu, ni mali ya Continental Reliable Clearing Company Limited iliyokuwa limebeba shehena ya mafuta aina ya diesel, kimsingi nalo limeteketea kwa kuwaka moto. Madhara ya ajali hiyo ni watu watatu wamefariki papo hapo kwa kuungua moto, na taa ya barabarani aina ya sola iliyokuwa imewekwa hapo na yenyewe imeharibika, na injini ya gari moja ambayo imedondoka chini. Lakini madhara kwa binadamu ndio hayo ya kufariki watu watatu. Tukio kwa ujumla kimsingi limetokana na uzembe wa dereva wa lori alilokuwa akitokea lile lililosomeka kwa jina la wenye mali kutoka Rwanda kufanya overtaking kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda, kufanya overtaking isiyokuwa ya kufata taratibu na sheria na kanuni za usalama barabarani iliyompelekea kugonga lile gema na kuyumba, na mwenzake alikuwa akitokea huku njia kutokea Dar es Salaam, wakagongana uso kwa uso na kuanguka na hatimaye moto kulipuka. Madhara nimeshakwisha kuwaambia yaliyotokea. Nitoe onyo tu na fundisho kwa madereva wote wafate kanuni za usalama barabarani kwa kuzingatia weledi waliofundishwa na vyeti vyao vinavyosomeka. Hii inaweza ikapunguza ajali nyingi kutokea kwa njia za kizembe kizembe.